Cover the 1,200 farmers.
Vijana kote nchini wamehimizwa kutumia fursa zilizopo kwenye dijitali kama njia mbadala ya kukabiliana na ukosefu wa ajira. Kulingana na wawekezaji katika sekta ya dijitali, vijana na hasa waliohitimu kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu wanafaa kuwa na ufahamu kuhusu teknolojia, wakisisitiza kwamba kuna nafasi nyingi za ajira kwenye dijitali ambazo zina uwezo wa kuwapa mapato mazuri.
Piga yako yangu imezima. Wewe ndio karibu uko na usichana. Wewe ni mfupi. T-shirt ndogo achana nazo. Ulikuwa unaimagine lakini wachana na t-shirt. Lakini hii ndio inaitwa rage. Inaitwa rage. Kwa mfano.
Nowadays, the youths, I want to encourage them to go direct into investment. Financial investment is very key. We spend most of our time online, just liking pictures ya wasichana sana sana. Na if it's wasichana, liking pictures za young boys. But one thing is I ask young people, what is it that you do when you get online? What information are you consuming? What are you doing that is profitable to your pockets? Wache kupigia watu ukiwaambia, "I need 5K urgently."
It's not a total guarantee that if you graduate now, you'll get a job in your profession. And most young people are getting into things like drugs, depression, because they don't know, how can I make money? What do I do to make money?
If you check Nigeria, 2 weeks ago, they allowed the cryptocurrency. They launched their own coin, the government coin. So what I can advise government, right now, we are struggling with our shilling. Our shilling is deteriorating completely. With cryptocurrency, we can raise our shilling. We can make our shilling be strong.
I would love to say that this is the future of cryptocurrency. ACN venye tumefunzwa hapa na venye mimi nimefeel.